Kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Mtendaji Bi Mtunda.
Mtendaji kafanyaje? Tulia uniambie.
Bi Mtunda, mtendaji ameuawa.
Ameuawa?
Doza, hebu punguza huo utani wako uliozoea.
Jimmy, mimi sifanyi utani. Ukweli afisa mtendaji ameuawa.
Joto, joto, joto linachoma ndani.
Mtendaji ameuawa? Sawa, nimekuelewa. Hebu twende. Jimmy, wewe baki. Subiri ufanye nilichokuagiza.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sawa.
Karibu Bi Mtunda.
Asante. Poleni jamani. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana Afande Rose.
Asante sana mkuu.
Nilituma ujumbe kwa Afande Koi ili tuweze kuzungumza kidogo. Kwa sababu kuna mauaji yametokea maeneo ya Simbo. Kwa hivyo sisi tuna wajibu wa kufanya uchunguzi. Lakini mimi na Afande Koi tulifika eneo la tukio, tulifanikiwa kuona mwili.
Yote ni mipango ya Mungu. Samahani, hebu kwanza twende tukaongee kidogo. Pole sana ndugu yangu.
Asante, nimeshapoa.
Ulikuwa umejeruhiwa sana. Inaonyesha kabisa kwamba watu walioua walitumia vitu vyenye ncha kali. Jukumu ambalo liko mbele yetu ni kuhakikisha tunafanya uchunguzi na kujua ni nani ambao wametekeleza haya mauaji. Ndio maana nimekuita hapa. Nimekuita kwa sababu nataka wewe husike pia katika kufanya uchunguzi wa tukio hilo.
Japo ilikuwa sio kusudio, lakini ndio imeshatokea, haina jinsi. Kwani ilikuwa kuwaje?
Kiukweli hata mimi sielewi mpaka sasa. Najaribu kufikiria wala hata sielewi.
Kwa kweli nilipata mshtuko mkubwa sana baada ya kumuona Doza amefika kwangu na kunipa habari hizo. Kwa kweli nimebaki na mshangao. Lakini kifo hakina mshangao, yote ni ya Mungu.
Kwa hiyo unatakiwa kufika Simbo kwa ajili ya kuendelea kufanya uchunguzi na kubaini ni nani ambaye umefanya mauaji ya mtendaji.
Sawa afande.
Hivyo nisikuchukulie muda wako, nikuache uende kufanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea Simbo ili uweze kuanza uchunguzi wa tukio hilo. Sawa?
Sawa afande. Acha mimi nijiandae kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu yangu.
Vizuri sana. Unaweza kwenda.
Sawa mkuu.
Hebu subiri.
Bimtunda, kama kuna kitu sijaelewa.
Ni kitu gani hicho?
Kama mwili wa mume wangu umepatikana, mwili wa Chunda utakuwa uko wapi?
Chunda ni nani? Ina maana unataka kuniambia mtendaji hakuwa yeye mwenyewe?
Ndiyo, hakuwa mwenyewe. Alikuwa na huyo kijana anaitwa Chunda.
Sasa naanza kukuelewa. Kwani huyo Chunda wewe unamfahamu vipi?
Imepita miaka 20 sasa. Mume wangu kuna eneo alikabidhiwa ikiwa ni urithi wa huyo kijana Chunda. Babake alikuwa mgonjwa sana, hivyo alifariki na kumwacha mikononi mwa mume wangu. Baada ya miezi miwili, kuna watu walikuja kijijini kuonana na mume wangu ili kupata eneo la kufanya uwekezaji wa kilimo cha kisasa. Mume wangu alikubali kwa kuwa lilikuwa ni swala la kimaendeleo. Badala yake watu wale waligeuza ardhi ile kuwa kilimo cha haramu.
Kilimo cha haramu?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kuwa umerudi kwenye hali yako.
Ndiyo, kilimo cha haramu. Mume wangu alivyojua, ilibidi avunje mkataba huu. Ilipita kama siku 3 nikisikia mume wangu akiongea na simu akizozana. Sikujua akiongea na nani, ila nilisikia akitaja jina la Lola Baba.
La baba?
Ndiyo, Lola Baba. Kwani unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Naanza kuhisi mtu huyo ndio atakayekuwa anahusika na mauaji ya mume wangu. Pia atakuwa amemteka Chunda.
Wewe una uhakika gani kama yeye ndiyo aliyomteka huyo Chunda?
Sasa naomba tufahamiane, maana Tulivyokutana isingekuwa rahisi kufahamiana. Mimi naitwa Jimmy. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chunda.
Chunda.
Na uhakika kwa nini leo Chunda amekuja?
Ndiyo mke wangu.
Baba na mwana, saa hizi wapi asubuhi asubuhi?
Haya yawi.
Sasa amekuwa.
Leo ndo ile siku mke wangu anatakiwa niende kamkabidhi Chunda mali zake zote.
Haya, mimi nisiwapotezee muda. Niwatakieni heri tu huko mwendako, mfike salama.
Sawa mke wangu. Sisi tuelekee.
Haya, sisi tunaenda.
Haya. Ndio wape kifo cha kinyama.
Pole sana ndugu yangu.
Naumia Bi Mtunda.
Ni kweli lazima uumie. Kifo cha mtendaji kwa kweli kinasikitisha.
Tenda wapi mimi? Yeye ndo alokuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Leo nitasaidiwa na nani?
Ni kweli, tumwachie Mungu. Nyamaza.
Chunda, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kasuku.
Kwa nini uko hapa? Maana sehemu unayotoka kuna umbali kidogo na hapa. Na kwa nini wale watu walikuwa
Mungu ndivyo alivyoamua. Huwezi jua kifo chake labda kina makusudio yapi.
Ni kweli, ila hata mimi na mashaka na usalama wangu.
Hapana, serikali ya kijiji ipo na itazidi kutulinda kwa hili lililotokea, na imani hawatokaa kimya. Nyamaza, mshukuru Mwenyezi Mungu tu, yote ni ya Mungu.
Mwana baba nalia, mama naye analia, hakuna wa kuwapoza, vilio vimesambaa. Joto, joto, joto linachoma ndani. Joto, joto, joto linachoma ndani.
Samahani kaka.
Bila samani.
Naweza kukuuliza?
Ndiyo, uliza tu, hakuna tatizo.
Sawa, ni wapi ambako msiba wa mtendaji upo?
Msiba mtendaji eh?
Ndio.
Ni huku nilipotokea mimi huku moja kwa moja unakatisha, kuna kichochoro fulani kinatokea barabara kubwa.
Aha, ile barabara kubwa pale.
Ndiyo.
Sawa, shukrani sana kaka.
Haina shida dadangu.
Au wewe ndiye unayehusika na kifo cha mtendaji?
Hapana, mimi sihusiki na hata watu mimi siwafahamu.
Sawa Bwana Chunda, ila hapa kuna swala moja. Kwa kuwa umeshapata nafuu, inakubidi uondoke. Hofu yangu bado wale watu wanakutafuta, na kama wakijua kama upo hapa, itakuwa ni tatizo kwangu na familia yangu.
Uko sahihi. Tafadhali nakuomba, kwa sasa hali yangu haipo sawa. Nakuomba nikae hapa walau kwa muda mchache. Nitakapokuwa sawa nitaondoka. Tafadhali nakuomba.
Natamani sana kuendelea kukusaidia, lakini sio hivyo tu, hata shangazi yangu amenisisitiza sana asikukute hapa. Hivyo unaniweka katika wakati mgumu sana.
Najua, lakini angalia hali yangu niliyokuwa nayo, nitawezaje kuondoka? Ndio maana naomba walau siku chache, nitakapokuwa sawa na kuahidi nitaondoka.
Joto, joto, joto linachoma ndani,